Nakumbuka kusoma kuhusu wanandoa waliokuwa wakiishi kwenye nyanda za juu miaka mingi iliyopita. Bessie alikuwa ameanza kupata homa kali na mumewe Sam alitambua dalili hizo na alijua mkewe anahitaji dawa haraka sana ili aweze kupona. Dawa aliyohitaji ilikuwa inapatikana maili kadhaa mbali kwenye kituo cha biashara. Shida ilikuwa kwamba kituo cha biashara kilikuwa upande wa pili wa mto ambao ulikuwa umeanza kuganda wakati wa baridi hiyo. Njia pekee ya kufika kwenye kituo hicho cha biashara ilikuwa ni kutembea juu ya barafu. Sam hakuwa amewahi kuvuka mto huo mapema hivyo wakati wa baridi, na aliogopa kwamba barafu isingeweza kuhimili uzito wake. Lakini alikuwa amekata tamaa, ilibidi ajaribu. Hivyo alisukuma kipande cha mbao mbele yake endapo angezama, na akajinyosha mwilini ili asambaze uzito wake sawasawa. Na polepole alitembea kwa magoti juu ya barafu hiyo, akiomba huku akisogea kidogo kidogo. Lakini alipokuwa mbali kidogo juu ya ule mto mpana, barafu ilianza kugugumia. Akasogea mbele kidogo zaidi na barafu ikaanza kusikika ikilia. Kisha kukasikika ngurumo na sauti ya kutisha ya kitu kikivunjika ikamzunguka. Sam alijiandaa kwa maji ya baridi kumzamisha, lakini hakuna kilichotokea. Sauti za kuvunjika ziliendelea kuwa kubwa zaidi, na Sam akaangalia nyuma begani mwake akaona mwanaume akiwa na farasi kadhaa wakikimbiza gari lake juu ya barafu. Farasi wale walikimbia mbele yake, wakasimama kwenye kingo nyingine, moja kwa moja hadi kwenye baraza la mbele la duka la biashara. Naam, Sam akaruka kwa miguu yake akipiga kelele haleluya, na akakimbia kwenye barafu hadi kwenye kituo cha biashara, akachukua dawa aliyohitaji na kukimbia kurudi nyumbani kwa mke wake. Sam hakuwa na hofu tena. Yeye alijawa na ujasiri. Hakuwa akitambaa tena, bali anakimbia. Kwa nini? Naam, Sam sasa alikuwa na imani kwamba barafu ingemshikilia. Na kusema ukweli, haikuhitaji imani nyingi. Unajua, unaweza kuwa na imani kubwa kwenye barafu nyembamba na ukaanguka ndani. Unaweza kuwa na imani kidogo kwenye barafu nene na ukawa na ujasiri mkubwa unapotembea juu yake. Sasa hebu nikuambie mpendwa, kama Sam pale kwenye ule mto uliofunikwa na barafu, imani ilibadilisha jinsi alivyofikiri na inapaswa kubadilisha jinsi tunavyofikiri na kutenda. Sasa hapa katika Warumi 3, Paulo anaeleza hali ya mwanadamu alianguka na mwenye dhambi. Hapa katika mstari wa 23 anaandika, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mstari wa 24, tunahesabiwa haki kwa neema yake kama kipawa. Kisha katika mstari wa 25 anasema tunapokea hii kwa imani. Yeye hasemi juu ya kiasi cha imani yako kwa njia, lakini lengo la imani yako. Huu ndio ukweli mkuu wa kuhesabiwa haki kwa imani. Tunamtumaini Kristo. Tunaitumainia kazi yake msalabani na tunaweza kusimama kwa miguu yetu na kupiga kelele kwa ujasiri, haleluya. Tunaweza kuwa na uhakika katika wokovu wetu. Lakini ngoja nikuambie, Injili haijengi imani yetu tu, bali pia inabomoa baadhi ya mambo. Na sasa hapa mwishoni mwa Warumi 3, Mtume Paulo anatujulisha kwamba kuhesabiwa haki kwa imani kwa hakika kutaharibu mambo matatu tofauti. Kwanza, kuhesabiwa haki kwa imani kutaharibu kiburi binafsi. Paulo anahitimisha kile alichokuwa akisema kwa swali, kisha anajibu hapa kwenye mstari wa 27, basi kujisifu kwetu kuna faida gani? Kumetupiliwa mbali. Kwa sheria gani? Kwa sheria ya matendo? Hapana, kwa sheria ya imani. Unaona, hatuna kitu chochote cha kujivunia wapendwa, linapokuja swala la wokovu wetu. Hakuna anayehesabiwa haki kwa kitu kingine chochote isipokuwa imani kwa Kristo peke yake. Sasa Paulo anaweka wazi hilo hapa kwenye mstari wa 28, kwa maana twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Hii ndiyo hoja ambayo Paulo amekuwa akieleza katika mistari yote iliyotangulia. Tunahesabiwa haki, yaani kutangazwa kuwa wenye haki mbele za Mungu.
Tumesamehewa, tumekombolewa, tumeokolewa kwa imani katika Kristo peke yake. Kwa hiyo unaona, wokovu haupatikani kwa matendo. Inapokelewa kwa imani kwa yule aliyefanya kazi yote iliyohitajika kwa niaba yetu. Kwa hiyo kama Paulo anavyosema hapa, kujisifu kwetu ni katika Yesu Kristo. Haiwezi kuwa wazi zaidi ya hapo. Kuhesabiwa haki ni kwa imani bila matendo. Ndiyo, wale wanaohesabiwa haki kwa imani watazaa matendo mema, na hilo ndilo kitabu cha Yakobo kinasisitiza. Huwezi kuona imani isiyoonekana, lakini unaweza kuona matunda ya imani, nayo ni matendo mema. Sasa hapa Paulo anafafanua kuhusu kuhesabiwa haki. Yakobo anataka tuonyeshe kuhesabiwa haki. Ninapenda jinsi wanamatengenezo walivyosema miaka 500 iliyopita kwamba tunaokolewa kwa imani pekee, lakini imani inayookoa haiko peke yake kamwe. Itaonekana katika jinsi tunavyotaka sasa kuishi kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo kwanza, kuhesabiwa haki kwa imani kunaharibu kiburi binafsi. Pili, kuhesabiwa haki kwa imani kunaharibu upendeleo binafsi. Paulo anaandika hapa sasa katika mstari wa 29 na 30, je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Je, si yeye pia ni Mungu wa mataifa? Ndiyo, wa mataifa pia. Kwa kuwa Mungu ni mmoja atakayewahesabia haki waliotahiriwa kwa imani na wasiotahiriwa kupitia imani. Sasa hili linaturudisha kwenye mtazamo ambao taifa la Israeli lilikuwa nao. Lo, hawakufikiri tu kwamba wao ni mali ya Mungu moja kwa moja, walifikiri Mungu ni wao tu. Unaweza kukumbuka huu ulikuwa ni mtazamo wa nabii Yona. Ilikuwa tu baada ya kukaa siku 3 ndani ya tumbo la samaki mkubwa ndipo Yona alitubu chuki yake na kusema hivi, wokovu una Bwana. Hiyo ni Yona 2:9. Kwa maneno mengine, Mungu anaweza kuokoa mtu yeyote na kila mtu ambaye ameokolewa huja kwa Mungu kwa njia hiyo hiyo. Mungu hastahili kuzuiliwa kwa kundi lolote, kabila lolote au taifa lolote. Na niambie, mchungaji mwaminifu na kanisa la kibiblia hawatawalenga watu kwa misingi ya kabila lao au kipato chao, rangi ya ngozi yao, utaifa wao au upande gani wa reli walikoishi. Kwa kweli, Injili inaunda jamii mpya kabisa ya kila mtu anayeamini. Petro anawaita taifa takatifu, jamii inayomilikiwa na Mungu, 1 Petro 2:9. Hii ndiyo kanuni sasa ambayo Paulo anafundisha hapa katika Warumi 3. Kila mtu anayeingia mbinguni, haijalishi yeye ni nani, anakuja kwa njia ya msalaba. Wanakuja kwa njia ya imani katika Kristo pekee. Sasa kama tunaweza kufafanua mstari wa 30 hapa, Paulo anasema hivi, Mungu ni mmoja tu, na ikiwa Mungu huyo mmoja anawakubali Wayahudi na wa mataifa kwa imani pekee, basi ardhi iliyo chini ya msalaba ni sawa. Wayahudi na watu wa mataifa mengine wanakaribishwa. Hakuna kikundi kinachopendelewa, hakuna kikundi cha watu ambacho kimetengwa. Mungu hachezi anayependwa. Wote wanaokuja kwa Kristo ni wa thamani sawa kwa Mungu Baba. Kwa hiyo Injili inaharibu kiburi cha kibinafsi na ubaguzi wa kibinafsi. Sasa Paulo anatufahamisha kwa ufanisi kwamba pia inaharibu dhana ya kibinafsi. Anaandika hapa katika mstari wa 31, basi je, twaipindua sheria kwa imani hii? La hasha! Bali sisi tunashika sheria. Naam, Paulo anajibu swali hapa, ikiwa tumeokolewa mbali na kushika sheria, je, tunapaswa kudhani kwamba basi sheria ni haina maana? Na jibu la Paulo ni hapana. Kuhesabiwa haki mbali na sheria kunashikilia kiwango cha sheria. Sheria ilikuwa onyesho la utakatifu wa Mungu. Sheria ya Mungu ilikusudiwa kuwaongoza watu kuona kwamba wameivunja sheria. Hawawezi kushika sheria kikamilifu.
Ni kwa imani tu katika Kristo, yule aliyeishika sheria kikamilifu bila dhambi, aliyelipa adhabu ya makosa yetu dhidi ya sheria ya Mungu kwa kuvunja sheria ya Mungu. Vema, kwa njia hiyo kiwango kitakatifu cha Mungu ambacho ni kupitia Kristo kinatimizwa. Na tena hii inatuongoza kutambua hakuna nafasi ya dhulma au chuki au kiburi. Hatufanyi, unajua, kusimama karibu na kujitukuza katika imani yetu. Tunajivunia kitu cha imani yetu. Yaani, hebu turudi kwa Sam akijikokota juu ya mto uliofunikwa na barafu. Sasa angeweza kuwa na imani kubwa kwenye barafu nyembamba na angeweza kuzama na kufa maji, lakini alikuwa na imani dhaifu, lakini ilikuwa kwenye barafu nene. Na alipogundua kuwa ni nene, basi kwa ujasiri mkubwa alivuka salama. Wapendwa, kinachojalisha kwako na kwangu leo si nguvu ya imani yetu. Ni kitu cha imani yetu, na kwa kuwa kitu cha imani yetu ni mtu wa Yesu Kristo, huhitaji kujikokota katika maisha ukiwa na hofu ya kupotea tena au ya kuzama. Unapita katika maisha ukiwa juu ya msingi imara wa Yesu Kristo. Imani dhaifu au imani yenye nguvu, mradi tu imani yako inamtazama Kristo, hautazama. Utapotea huko nje kwenye maisha. Kwa kweli, ninafikiria Kumbukumbu la Torati 33:27 ambayo inatuambia kama mfuasi wa Mungu kwamba Mungu ndiye kimbilio letu na chini yetu kuna mikono ya milele ya Mungu. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapenzi, wakati ujao, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.